Nchini Ukraine, watu wawili wameuawa na wengine wamejeruhiwa baada ya Russia kurusha makombora katika miji kadhaa ya nchi hiyo usiku wa kuamkia leo, likiwemo jiji kuu la Kiev. Meya wa mji wa Dnipro Boris Filatov amesema mwanamke mmoja na mtoto wa miaka 3 wameuawa leo asubuhi baada ya makazi yao kushambuliwa. Imekuwa mara ya kwanza kwa jiji la Kiev kushuhudia mashambulio baada ya zaidi ya siku 50, huku taarifa za kijeshi zikisema makombora 11 na ndege mbili zisizokuwa na rubani zimeangushwa. Aidha, ripoti zaidi zinaeleza kuwa mapigano makali yanaendelea katika jimbo la Donbas, hasa mjini Bakhmut. Mashambulio hayo pia yanakuja baada ya mawasiliano ya simu ya kihistoria kati ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Rais wa China Xi Jinping, ya kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu Moscow ilipoanza vita vyake mnamo Februari 24 mwaka 2022. China daima inasimama upande wa amani na msimamo mkuu wa China ni kukuza amani kupitia mazungumzo. Gazeti la serikali la Global Times lilimnukuu Xi Jinping akisema wakati wa mawasiliano ya simu kati ya viongozi hao wawili. China ilizindua mpango wake wa amani wenye vipengele 12 kuhusu Ukraine, ikitoa wito wa kupunguzwa kasi na hatimaye kusitishwa kwa mapigano. Katika kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi kamili wa Russia,